入门之前，
Ni katika episodi ya 103. Katika picha nzuri kabisa kweli, hii hapa wanaita The Legend 103. Mitamboni kama kawaida tena PK Production Materials, lakini tunadhamini kibao lukuki.
Mama
Yes sir. Huyu ndio yule kiboko matatizo sugu yote duniani, mabingwa tiba asilia na urembo, wanamuita Ramuni kiboko yao. Tengeneza uso wako na Ramuni Lotion asilia bila kemikali zozote. Kwa wale wanaosumbuliwa na mamba, dawa ya mba inapatikana. Wale ambao wanasumbuliwa na sukari ipo. Wanaosumbuliwa pia na dawa ipo. Wanaosumbuliwa na nywele katika katika, mafuta yapo. Dawa ya kuondoa mabakabaka usoni ama mwilini ndani ya Ramuni inapatikana. Lotion asilia inayoondoa michirizi mapajani inapatikana. Wanamwita Ramuni kiboko yao, the natural malikia wa nyuki, mrembo wa bustanini, au sio? Wanamwita malikia wa nyuki, mrembo wa bustanini, na nyuki wenyewe ni wale nyuki wadogo kabisa wale wenye asali watamu,
Baby ni
asali tamu wanasema wenyewe.
ganda online
Kwani kuna nini? Iko nene.
hata za mwizi 40 akinifuma one tutani kama niki
Bosi.
老板，
Bosi.
老板，干什么？
Bosi. Nini?
从上次见过姐
Tangu umekutana na Chen Lan, yaani umekuwa na mawazo kweli.
夫手摄的，事无多
Labda pengine mimi sio kwamba nataka kufa. Kama useme hivyo.
呀，
Kumbukumbu zangu naona kama zinaondoka taratibu. Yaani nimekuwa msahaulifu kinyama, nimeanza kusahau hadi maisha yangu.
念书
Ukweli ni kwamba huyu jamaa namjua. Jina lake anaitwa nani? Li Chenlan au? Li Chenlan?
成了。
Anasema Li Chenlan.
老板，哪儿啊？
Bosi, hasa unaelekea wapi?
这回溯，
Ambaye naenda kuangalia kule katika
很多人，
ile miro ile.
你的钱财，
Akaambia angalia, lakini utapoteza utajiri wako.
到我这岁数，做什
Mimi mzee tayari. Kwa nini nihitaji mapesa mengi?
么不就？
Maisha ni kujifunza ukweli, ni kutaka kujua ukweli, eh? Mzee kuna kitu kinasumbua akilini mwake. Tangu amekutana na chali ambaye anaitwa Li Chenlan, amekuwa na wasiwasi kuhusiana na baadhi ya mambo. Nahisi kwamba amekwisha anza kugundua kuhusiana na Li Chenlan. Mwana mambo hayo. Na kama ni hivyo itakuwa ni shida sana. Alikuja katika sehemu ambaye inatumia mapesa na mapesa. Yaani inatumia mapesa na mapesa, eti huwezi amini. Hii sehemu ndo jinsi ilivyo. Hapa katika kioo cha ukweli unakwenda kusoma ukweli wako wote, yani unasoma maisha yako yote. Kama umeshatembea na manzi sijui wangapi utajulikana wewe ulishawahi kuaga na mademu 90. Kama umetembea na wanaume wengi utajulikana tu kwamba huyu binti alikuwa kicheche balaa duniani. Yaani ndio jinsi ilivyo, ndio maana hicho kioo cha ukweli. Lakini ili utumie hicho kioo, maana yake unatakiwa na fedha za kutosha. Basi mzee anakwenda kushika kile kioo cha ukweli. Kioo hiki cha ukweli kitabeba utajiri wake karibia 90%. Anakwenda kuangalia kwenye kioo cha ukweli. Matukio pamoja na kila kitu kitakuja kwenye kioo cha ukweli. Yaani hapo anakwenda kuangalia maisha yake. Anasema Li Chenlan, wanijua mimi?
Mimi ndo kiongozi mkubwa mwenye heshima.
只要你，
Kama ukinitumikia mimi,
你将拥有。
basi utakuwa na nguvu, nguvu kubwa sana. Hivi ndio jinsi baba yake na Li Chenlan alivyochukuaga nguvu. Shetani mkubwa akaingia ndani ya huyu mzee na yeye ndo akawa demons. Huyu mzee akakubali kumtumikia shetani na akaichukua, akaiobtain ile nguvu yote ya shetani ikaingia ndani ya mwili wake. Hapo ndo yeye akaitwa demon, akaitwa Li Shijie demon. Hivyo ndo jinsi ilivyotokeaga. Li Shijie huyu hapa, angalia dingi la madingi, Li Shijie huyu ndo alichukuaga nguvu za shetani. Ai, na sura yake mbovu hii, mama yangu. Dingi anaona sasa kwamba yeye ni nani. Allah! Kumbe baadaye akapataga mtoto, katoto akapa cha kiume. Kale katoto akawa na kalea, lakini akachukua nguvu ambayo ilikuwa ndani ya mwili wake. Angalia anachokifanya mzee mzima Li Shijie, anakaonea huruma katoto ni kadogo, lakini ni lazima hii nguvu akapatia kwa katoto. Ile nguvu akawa anaipeleka katika moyo wa mtoto, na nguvu hii ni nguvu ya shetani. Baba la baba Li Shijie akaichobeka ile nguvu namna hiyo kwenye mwili wa katoto. Ni kadogo, yani sijui hata kaka na miezi miwili aka. Nafikiri wewe mwenyewe unakaona kadogo noma, yani kadogo kinoma noma. Akakajaza ile nguvu ya kichawi, yani kakawa, yani kakapewa ile uhayati bin Zuluza. Akawa natamani aivute ile nguvu sasa, tayari ishaingia ndani ya mwili wa mtoto, lakini ni ngumu. Baba wanamuita Li Shijie. Akatamani hata kuua mtoto wake, lakini haiwezekani. Sasa tayari ameshaweka nafsi ya shetani ndani ya mwili wa mtoto. Ni ngumu kukaua, ni ngumu kufanya chochote. Katoto aka katakuja kuwa kasumbufu duniani.
你存有心，
Anasema una shetani ndani ya moyo wako, na litakiwa ni kuue. Kanalia sema maskini ya Mungu,
可这都是我。
lakini hii ni dhambi yangu mimi. Li Shijie analia kwamba hii ni dhambi yake, alitakiwa kumuua mtoto. Akaambia wewe una